Okay, mimi naitwa CABY. Wengi naitwa Beatrice Felix Mbwiga, lakini wengi wananifahamu kwa jina la CABY. CABY ni msichana ambaye anafanya vitu vingi sana. CABY ni msanii pia, pamoja na watu wamezoea kwamba mimi huwa nafanya vitu mbalimbali kama kumanage wasanii wenzangu au kufanya projects mbalimbali ambazo hapo awali nilikuwa nikizifanya kupitia THT au sometime na kuna vituo vingine au ofisi zingine au watu wengine huwa tunafanyaga nao. Lakini nahitaji THT kwa sababu mimi nimekua, nimekuzwa, nimepitia THT. Na kikubwa zaidi watu wengi wananifahamu CABY kwa sababu kama hizo sababu ambazo nimezitaja, nilikuwa nafanya usimamizi wa kazi mbalimbali nikiwa chini ya mzee mwenyewe Ruge Mutahaba, na tulifanya vitu vingi, tumejifunza vitu vingi. Kwa hiyo leo nimewaita hapa, nashukuru kwa ujio wenu. Mmefika kwa wakati, nashukuru kwa hilo. Na lengo la kuwaita hapa leo ni mimi CABY kama CABY, kutokana na kufanya kazi mbalimbali na projects mbalimbali, lakini leo niko hapa kwa ajili ya project yangu binafsi. Nimeamua rasmi kuwaita waandishi wa habari na kuitangaza hii rasmi kwamba na mimi officially nimeamua kufanya mziki, ambapo katika harakati zangu za mziki nina vitu mbalimbali ambavyo vimenisukuma. Kama nilivyosema ada kwamba mimi ni zao la THT. Na kwa nini labda sikuwa naonekana muda mrefu au labda sikuwa nafanya vitu vitatu? Kwa wakongwe mlio huko ambao mko toka zamani, wengi wao wananijua kwa sababu nishafanya vitu vingi, nisha perform mpaka Fiesta, nishafanya vitu mbalimbali. Lakini kwa sababu za hapa na pale ndio maana sikuweza kuendelea zaidi kushikilia hayo majukumu ya kusema kwamba nataka kuwa msanii, nataka kuwa msanii. Lakini pia hata mzee mwenyewe aliwahi kunishauri akaniambia, unaweza ukakaa ukajifunza vitu mbalimbali mbali na mziki, kwa sababu mziki unajua ni kipaji, lakini kuna vitu mtu anatakiwa ukajifunze pembeni ambavyo hujazaliwa navyo. Kwa hiyo niliprefer kwa muda fulani kujifunza vitu ambavyo natakiwa nijifunze ili kesho na kesho kutwa viweze kunisaidia katika maisha yangu. Kwa talent ni kitu ambacho nimezaliwa nacho. Talent ya mziki au usanii wa kuimba ni kitu ambacho nimejifunza muda mrefu kupitia THT. So nimekaa kimya muda mrefu nikiwa sijafanya chochote kinachohusiana na masuala ya mziki zaidi tu ya kumanage na kuwasimamia wasanii wenzangu na kuwapa deals mbalimbali. Nadhani wengi wanalifahamu kwenye upande wangu huo. Kwa rasmi leo nimekuja hapa nikiwa na lengo moja tu la kuachia track yangu ya kwanza ambayo nimeifanya na Dully Sykes, inaitwa Tisha Baba, ambayo rasmi video na audio yake nitaziachia leo hii, na ndio maana nikasema nisije kimya kimya kwa sababu nilikuwa niko nikikaa nikiongea na mtu kwamba naachia ngoma yangu, naachia ngoma, kila mtu CABY, kweli umeamua kufanya mziki, umeamua kufanya mziki. Yani kama mfano kama Country Boy ni rafiki yangu ambaye nakaa naye muda mrefu here there here there, lakini nilipomwambia nataka naachia ngoma yangu, okay, umeamua kurudi kwenye mziki. Jinako na hivyo, okay, umeamua kurudi kwenye mziki. Kwa hiyo ni watu mbalimbali ambao nilikuwa naongea nao, nikahisi kwamba why people are so wonder kwamba mimi nataka kufanya mziki na wao wanakuwa yani kama wa surprised au excited. Kwa hiyo mbali na kusukumwa na kitu kama hicho, kikanifanya niite watu leo hapa waandishi wa habari ili niweze kuisema rasmi, kwa sababu unahitaji mapokezi kutoka kwenu na kutoka kwenye jamii na kutoka kwa watu mbalimbali ambao wao ni wadau wa mziki na wanapenda mziki. Kwa hiyo jamani, leo officially ama rasmi naisema wazi kwamba nimeamua kufanya mziki na nina timu ya watu wengi, lakini officially hapa nimeamua kukaa na watu ambao wao watakuwa ni direct, ambao ukinihitaji mimi kwa kazi yoyote, wao ndio watakuwa watu wangu wa rahisi kwa kunifikia mimi. Huyu anaitwa Richard ama Remy, atajitambulisha zaidi, nitampa nafasi yeye mwenyewe ataongea. Na huyu anaitwa Jasmine, nitampa nafasi na yeye ataongea, kwa sababu mbali tu na CABY kama nilivyosema, kufanya mziki nafanya vitu vingine. Watu wamenizoea kwenye shughuli zingine kama za shughuli za my events mbalimbali, shughuli za kumanage kids events, parties, shule ambazo niko nazo, ambazo huyu ni assistant wangu, huwa anasimamia kazi zangu za side. Na huyu officially leo nimemtambulisha kwenu kwa ajili yeye atakuwa akisimamia kazi zangu za mziki. Lakini wote wako both kwenye kuhakikisha au kurahisisha kwamba mimi napatikana. Kwa mbali na hiyo jamani, kingine kilichonisukuma, nimeumia sana. Sikuwahi kuisema kokote kwa sababu mimi huwaga naangalia na kuwaga niko makini sana kwenye page yangu.
Especially kwenye mitandao ya kijamii. Mimi napenda sana kutumia Instagram. Kwa hiyo sikuisema, lakini ni kitu ambacho kiliniuma sana. Kwa mfano kama Vanessa kuacha mziki, kusema ukweli si kitu ambacho mimi kimenifurahisha. Nilitamani kuisema, lakini niliona watu wengi wanaisema, kwa wengine positive, wengine negative, lakini mimi sikuwahi kuisema kokote. Lakini leo pia naomba niiseme, ni address, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kimenifanya CABY, you can do something, CABY, you can do something. Kusema ukweli sijisifii ama sitaki kusema kwamba mimi najua zaidi kwa sababu eti nimekuwa kwa karibu sana na mzee. Labda nikizungumzia mzee, jamani, namaanisha Ruge Mutahaba, ambaye kiukweli mimi ndo amenikuza, amenifundisha kwenye vitu vingi zaidi kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nikishuhudia Vanessa tangia anaanza harakati za mziki, toka akiwa mtangazaji anaingia kwenye mziki. Vanessa alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tuna support, tunafurahia, tukasema hey, you can sing, you can sing, you can sing. Leo hii anakuja anasema kitu kama hicho kwamba mimi naacha mziki. Sio kitu ambacho mimi binafsi kimenifurahisha. Kikanifanya niwaze mengi sana. Light kama leo hii mzee angekuwa yuko hai, mimi nadhani Vanessa kabla ya kuchukua maamuzi ya kuacha mziki, nadhani angeshaongea na mzee kwamba kuna kitu fulani na kitu fulani, kuna changamoto fulani kwenye game ya mziki, kuna changamoto fulani. Kwa hiyo mimi najihisi kwamba siko safe au sijisikii vizuri, ndio maana ikanipelekea mimi kuacha mziki. Najua wanawake tuna changamoto mbalimbali kwenye mziki, mbali tu na mziki, hata sehemu zingine. Mimi nina biashara mbali na mziki, ziko pembeni, naona changamoto ambazo tunazipitia. Lakini kwenye mziki mimi nimeamua kuingia na mimi rasmi kufanya, kwa sababu sio kitu ambacho sikuwahi kukifanya. Ni kitu ambacho niliwahi kukifanya, lakini nilistop kwa ajili ya kujifunza vitu vingine zaidi na sababu zingine zaidi. Ila nimehisi mziki unanidai, na mimi mwenyewe binafsi nilijiapia rohoni mwangu na maishani mwangu kwamba CABY, mimi siwezi kufa bila kufanya mziki, kwa sababu mziki mimi nimekuwa nao toka nikiwa mdogo na miaka sijui miwili sijui mitatu, na nikiangalia picha zangu na ukumbusho wangu nikiwa mdogo najiona nikiwa nimekulia kanisani naimba, nikiwa niko kwenye majumuiya naimba kuanzia vipapa mpaka kwenye viwawa. Kwa hiyo nilikuwa niko ni mtu ambaye nakulia kwenye burudani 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 mpaka niko chuo, natoka chuo, namaliza chuo, likizo ya kwanza, field ya kwanza tu nikaingia THT. Yaani wananiambia mbona wewe ndio ufanye field? Boss anaweza kukusaidia ukapata field clouds sio na nini. No, but I wanted niingie niutendee haki mziki. Lakini nilipofika nikaona mtu kama I mean Ruge ananishauri kwamba I know you can sing, lakini nakuona una kipaji kingine zaidi cha kufanya kitu kikubwa zaidi. So please naomba ulearn hiki kitu kingine, mambo mfano ma projects, mambo ya marketing, mambo ya nini, naomba ukae hapa kwanza ujifunze zaidi, ujue jinsi ya kudeal na huu ulimwengu, alafu then utarudi, kwa sababu hicho kitu kiko ndani yako. Nikasema sawa, nikakubali, nikajifunza, na baada ya kujifunza nikasema no matter what, nina kitu gani kichwani, najua nini sijui nini, mimi mziki uko ndani yangu. Kwa hiyo ipo siku nitaamka nitafanya mziki. Kwa hiyo siku zote nilikuwa nimekaa, nilikuwa nasema mziki unanidai, kwa hiyo natakiwa nifanye kitu kwenye swala la mziki. Na kitu kilichonisikitisha zaidi kikanipa motivation ni kama hicho kitu cha Vanessa. Sitaki kumhighlight sana, maybe anajisikia vibaya, lakini ni moja kati ya kitu ambacho kimenipa motivation ya kusema kwamba CABY, now you need to stand up, now you need to do something. Kwa hiyo nimeingia rasmi jamani, naomba mnipokee, na ngoma yangu rasmi nimeshaiachia, lakini leo ndio naitamka rasmi kwamba naiachia kwa mara ya kwanza hapa mbele yenu. Inaitwa Tisha Baba, nimefanya na Dully Sykes ndani ya studio za Studio 4.5, Studio 4.12, nimefanya ziko Tabata nikisimamiwa na Dully Sykes mwenyewe, na video tayari nimefanya na Alfani. Kwa hiyo tegemeeni kuiona leo katika media yoyote ile. Jamani, asanteni sana. Kabla sijawakaribisha kwa maswali mbalimbali, naomba nimkaribishe meneja wangu hapa ataongea, na pia nimkaribishe assistant wangu hapa naye pia ataongea, then tutakaribisha maswali. Nilivyoelewa swali lako kwamba umeniuliza kwa nini sasa hivi nafanya mziki baada ya mzee kutokuwepo, si ndio manake? Na swali la pili ni kitu gani ambacho kimeniunganisha mimi na Zamaradi tena, si ndio manake? Naomba nijibu swali la kwanza. Swali la kwanza kama nilivyoisema, unajua mzee, jamani mimi nikisema mzee sijui mnanielewa.
Sema Ruge Mutahaba.
Nikisema niseme Ruge Mutahaba.
Eh,
Haya jamani.
au mzazi mwenzako Ruge Mutahaba.
Wewe, mbona shujaa hivyo?
Haya. Nikimzungumzia mkurugenzi aliyekuwa mkurugenzi wa THT na maeneo mengine ambaye ni Ruge Mutahaba, kama swali lako lilivyouliza, kwa nini hapo awali nilikuwa niko naye Bennett tukifanya kazi mbalimbali, lakini sasa hivi hayupo baada ya kuendelea na kufanya hizo kazi, lakini nimeamua kurudi kufanya mziki. Sijarudi kufanya mziki kwa sababu eti support yake haipo. Wakati 2012 mimi nisha perform hadi Fiesta. Yaani miaka 7 nyuma nilikuwa nafanya mziki. Naomba mlelewe hilo. Na nilikuwa katika kundi la Kankaraga ambao lilikuwa liko chini yake. Zamani sana liko managed by, liko under Ruge, lakini lilikuwa liko managed by Saidi Fella na Babu Tale. Kipindi hicho wakati mambo yalivyokuwa mazuri mazuri, watu hawajatanuka kihivyo. Kwa hiyo sio kama sifanyi mziki kwa sababu support yake haipo. Nadhani ningekazana zaidi kufanya mziki wakati akiwa yuko hai, kwa sababu nilikuwa na uwezo kupata support muda wowote na saa yoyote ambayo nilikuwa nataka. Lakini mimi kama mimi nilijiangalia. Kwanza mimi nilienda shule, nikasoma, nikafanya vitu vingine, nikajifunza vitu vingine. Kuna kitu nilikisomea. Na hata wakati niko shule mimi nilikuwa ni kiranja wa burudani, yani nilikuwa leader of sport and entertainment. Kwa hiyo sio, kwa hiyo nikisema mziki au masuala ya talent, sijui kuimba, kucheza, basket, netball, ni vitu ambavyo ni viko ndani yangu navipenda tu kama passion, talent hivyo. Lakini ukizungumzia masuala ya kufanya projects management ni vitu ambavyo either kama mtu unazaliwa na utaalamu huo, lakini ni vizuri pia uingie darasani ujifunze. Kwa sababu mimi pia nimesomea masuala ya uandishi wa habari, nimesomea masuala mambo ya mass communication, vitu kibao. Lakini niliamua, yeye mwenyewe alivyoniona, mzee alivyoniona aliniambia, najua you can sing, lakini hicho ulichokuja nacho, kwa sababu wakati niko pale nilikuwa si focus sana na shuleni nimejifunza nini. Yaani nilikuwa na focus nilipoingia THT nilikuwa na deal na masuala ya kuimba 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 kuimba. Ila siku moja nakumbuka Dito na Barnaba wakaniambia hivi, wewe CABY, wewe si umetoka chuo, si umesoma hivi na hivi na hivi, ushawahi kumwambia boss kuhusu hiyo side yako nyingine? Nikamwambia sijamwambia. Wao binafsi ndo waliforce, wakaenda kuniintroduce, yani wakaenda kuintroduce hiyo side yangu nyingine, wakaenda kuongea na CABY. Hivi boss, unajua CABY ni 1 2 3 4 5? Akasema ah, okay. Akaniita CABY. Kwanza nilikuwa najiita Beatrice THT. Mimi jina langu halisi naitwa Beatrice. Nikawa najiita Beatrice THT. Akasema njoo. Jina boss ni Beatrice, akatangaza jina lako lingine, nikaambia CABY. Akasema kuanzia leo sitaki uitwe Beatrice. Kuanzia leo unaitwa CABY na CABY utaimba. Lakini I need your other side, ufanye vitu vingine, ujifunze, kwa sababu haya maisha ya mziki yapo tu. Sio kama sifanyi mziki kwa sababu eti yeye hayupo, ila yeye mwenyewe binafsi aliniambia siku utakayokuwa tayari utatoka utajifunza. Na nachoshukuru Mungu, kuna vitu nilijifunza kwake niko navyo, na sio kama nimeacha, kama nilivyosema, dada yuko hapa. Mimi nina shule na ofisi na manage events na hiyo CABY Online TV, nafanya medias, nafanya project management mbalimbali, nafanya marketing. Sio kama nimeziacha hizo side. Na hizo ni side ambazo nilijifunza nikiwa na yeye. Practically kabisa, ni vitu ambavyo nilijifunza nikiwa na yeye. Kwa hiyo sijaacha huo upande, bado naendelea nao. Na ndio maana huyu yuko kwa ajili ya kumanage na kuhakikisha kwamba upande huo hakuna kitu kinalala. Sijui tumeelewana kwenye hilo swali. Sio kwa sababu ameenda support hamna, hapana. Kila kitu kinaendelea, kiko pale pale. Upande huo tuko sawa. Nihamie kwenye swali la pili. So tumekuwa ni marafiki kwa sababu wote ni wazazi wa the late. Mimi na Zamaradi tulipatana kabla hata mzee hakuna kilichotokea. Unaelewa? Kwa sababu mwisho wa siku sisi tuna watoto. Mimi na mtoto wa mwisho wa mzee anaitwa Travis, na Zamaradi naye ana watoto ambao ni kaka na dada wa mtoto wangu. Kwa hiyo kuendekeza mabifu, chuki, majibizano ambao tunawafurahisha watu wengine nje, mwisho wa siku labda mzee kama hivyo labda anaumwa, watoto wote wanatakiwa waende pale hospitali. Mwanangu mfano alikuwa na miaka 2 wakati kila kitu kinatokea. Asingeweza kwenda peke yake bila assistance yangu mimi. Sasa unafika pale unamkuta Zamaradi, unashindwa kuongea naye. Inakuwa ni vitu ambavyo havi make sense. Kwa mimi binafsi ni mtu ambaye niliamua ku make peace na yeye kabla hata mambo hayajawa, hatukujua hata kinachoendelea. Tulisha make peace zamani sana. Kwa hiyo mimi nazama sasa hivi tubaki kama ni good sister. Zamaradi ni mkubwa kwangu, namuita dada, na tuko tunasapotiana kwenye vitu.
Wengi, lakini CABY ananiambia naimba, nikamwambia wasanii wa kike huwa ni wakorofi sana.
Kummanage msanii wa kike ni changamoto. Mimi wengi nimeachana nao kwa manage. Lakini mimi namjua before, kabla ya kuingia kwa manage yeye. Namjua kwa sababu anafanya vitu vingi wakati mmoja na vote vinaenda. Kwa hiyo nikaamini kwamba tutaondoka kwa pamoja. Kwa alivyoniambia nafanya, nimeshaanza kufanya kitu. Tukatengeneza timu kubwa ya management nyuma, sio mimi tu, tuko na watu wengine wengi nyuma yake. Tukaona tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya hicho alichokifanya. Tukitoa shule zake, tukitoa vitu vingine anavyofanya, event, lakini mimi na manage muziki wake. Kwa kuwa yuko, nikisema ni mwanaume, maana kama mwanaume hivi alivyo, anaweza kupiga simu saa 8 usiku, unamuuliza umelala au hujalala mpaka saa 8 usiku hujalala? Sijalala, niko studio nafanya kazi. Sasa ni zaidi ya mwanaume. Unajua wanawake wengi ana press saa 8, yeye saa 7 saa 6 anajiandaa mpaka saa 10 bado anajiandaa. Lakini ana press saa 8, anaweza kujiandaa dakika 5 na ameshaingia kwenye press na akafanya kitu kingine. Kwa hiyo mimi sijutii kuwa naye. Na napenda ninavyokuwa naye. Kwa hiyo mimi naamini tunaenda. Na leo kama alivyosema waandishi wa habari, jambo zuri kwa sababu nyimbo yetu inaingia mjini. Sitaki mambo ya Vanessa kwa sababu amekimbia mziki wake. Lakini mimi naamini mziki wetu mzuri unaingia mjini leo. Kama alivyosema msanii wangu hapa, mziki wetu mzuri unaingia mjini leo. Tuongozane kwa pamoja, tu support kwa pamoja, mziki wetu uende. Na sio nyimbo moja tu. Tuna vitu vinakuja vingi sana nyuma yetu. Yaani mziki unakuja kila siku. Kila siku. Na msituchoke. Tukiambia kesho tuna press nyingine, tunaachia nyimbo zingine 5, msichoke kuja. Kwa hiyo mimi kwangu ni hayo tu.
Pia kama tunavyojua kwamba CABY tofauti na mziki, pia kuna shughuli nyingine mbalimbali anafanya kama kuorganize events za watoto. Tuna shule pia ambayo ipo Tabata, shule ya watoto, na pia branch nyingine ipo maeneo ya Mbezi Beach Tanki Bovu. Kwa hiyo japokuwa tunaendelea na mziki, lakini pia shughuli hizo bado zinaendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha na shughuli zetu nyingine pia. Kwa mawasiliano zaidi mtatupata kupitia Madam CABY hapa na sisi pia.
Hatuwezi kuitaja namba, lakini ukiingia katika official page zetu za ofisi zetu, mfano kama shule ina page yake na namba yake iko pale.
Yeah.
Kwa mfano kama page yangu inayoonyesha kazi zangu ambayo inaitwa Travis Juniors Entertainment iko pale na ina namba yake iko pale. Mkinihitaji kwa upande huo napatikana. Sio upande wa watoto tu. Nimeamua ku highlight upande wa watoto kwa sababu ni kitu ambacho pia mbali na mziki, mbali na kufanya ma project mbalimbali, watoto mimi huwa wanani move sana. Kwa hiyo mara nyingi vitu vyangu huwaga nafanya na dedicate kwa watoto. Kwa hiyo kila kitu mkinihitaji kwa upande wa events, page iko pale, namba zangu ziko pale, na hawa pia ndo watu ambao mkipiga tu mtanipata. Ofisi zetu ziko Tangi Bovu, nyuma ya kuna jengo uliko pale ndo Shamotawa, tuko nyuma tu pale. Kwa hiyo jamani, tunawakaribisha kwa kutuona kwa biashara mbalimbali. Tusiseme tu watoto. Mimi nafanya vitu vingi sana, lakini ukitaka upande wangu wa muziki nipo, napatikana 24/7 hours na huyu ndo meneja wangu. Ukitaka upande wa side business zangu, shule, ma events, manini manini, mambo ya ofisi, projects, sijui na nini, huyu ndio mtu ambaye anafanya hivyo vitu vyangu. Lakini sometime pia mimi mwenyewe huwa naenda front kwa sababu mimi sio mtu ambaye napenda sana kulala nikaacha vitu vyangu na vyenyewe vimelala. Kwa hiyo jamani, huyu ameniita mwanaume lakini mimi ni mwanamke jasiri.
Ni mpiganaji kwa hiyo.
Kwa hiyo mbali na hayo, naomba niwakaribishe kwa maswali, tusiwacheleweshe maana mmefika muda mrefu na mmetusubiri.
Yo.
And
Kabla ya